Nikushukuru sana Mtanzania ambaye umetuamini Bongo5 TV kama mahala pekee ambapo unaweza kuzipata zile taarifa mbalimbali za burudani, siasa, michezo na kadhalika kwa haraka tena kwa uhakika kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kutoka Arusha naitwa Julius Msagati. Ukinifuata Instagram kama msagati_tz inapendeza sana, lakini nyuma ya kamera naitwa Chris. Leo nipo katika studio za habari maalum na hapa nimekuja kuonana na producer Lee. Piga stori mitatu kuhusiana na swala zima la mwenendo wa industry ya muziki wa gospel hapa Tanzania. Karibu sana. Ni aje bro?
Shwari shwari, kama kawa.
Kama kawaida. Labda kwanza tukianza na binafsi, wewe majina yako kamili.
Naitwa Leons Mhenga.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bana producer Lee kwa jina maarufu la kazi, si ndio?
Yeah.
Tunataka kwanza tuweze kufahamu kuhusiana na swala zima la mwenendo wa muziki wa gospel Tanzania.
Kwa sasa hivi kwa sababu hata kwenye gospel tuna aina tofauti tofauti za miziki kama R&B, kuna hip hop, kuna miondoko mbalimbali. Lakini kwa sasa nikiangalia miziki ambayo ina trend sana na inakubalika sana sasa hivi ni miondoko ya R&B kwa waimbaji binafsi. Lakini kwa kwaya nyingi tumefanya utafiti kidogo sana sasa hivi kwaya nyingi zimeanza kupenda miziki ya sebene rumba kwa sababu kidogo wameanza kushtuka. Hapo nyuma sana tulikuwa tunatumia miziki ya kuprogram, yani miziki inayotengenezwa either kwenye kinanda au kwenye software kwenye kompyuta. Lakini sasa hivi wameanza kushtuka na kuingia kwenye live zaidi.
Okay.
Kwa hiyo wanapokuja kwenye live zaidi, uwanja ambao unakuwa mpana kwao hasa upande wa kwaya ni masebene, lakini miondoko ya South wanaita South. Ni miondoko fulani ambayo asili yake ni South Africa kule. Lakini kwa waimbaji binafsi, yani mmoja mmoja, mziki wa R&B kidogo pop, yeah, hiyo miondoko miwili kidogo inakuja juu sana kwa sasa hivi kwa mtazamo wangu.
Okay.
Maana kiukweli Tanzania naona hatuna ule mziki wetu halisi kwamba tunajivunia hii ni miondoko ya Kitanzania. Tumekuwa tunayumbishwa kidogo, utasikia kipindi hicho tunapiga Kinigeria, tumeenda South Africa, tumeenda Congo, tunaenda na upepo. Hapo nyuma kidogo ya South Africa ilikuwa na nguvu zaidi, wengi walifanya miziki hiyo na ilikuwa inapendwa. Lakini sasa hivi nikiangalia kwa jinsi tunavyopokea wateja na kufanya nao kazi, tofauti imekuwa kubwa sana. Rumba rumba, sebene zinafanywa sana sasa hivi, lakini ni hiyo pop na R&B.
Yeah. Kipindi cha nyuma waimbaji wengi sana wa muziki walikuwa wapo kawaida, lakini kuna kizazi kipya cha waimbaji wa muziki wa gospel ambao wanakuwa wako free kiasi kwamba labda audience wanakuwa wengine wana comment kama huu ni uhuni na kadhalika. Uimbaji ambao unakuta mwimbaji wa injili kavaa kapiga breech, kavaa eleni na nini na kadhalika. Unazungumziaje kuhusu hii kitu kwamba labda ni tamaduni tu za nje au haiathiri katika mtu kwa mwimbaji kiroho?
Kwa upande wangu mi nadhani tubaki tu na tamaduni zetu. Najua hizo nchi nyingine wamekuwa wanafanya hivyo kwa sababu ni vitu unakuta mtoto anazaliwa anakuta tayari watu wazima na ile jamii inaishi ikiwa hivyo. Makanisani watu wanaenda na bleach, wamevaa suruali zina damage, wanavaa shorts, pants, zile suruali, kaptula fupi. Hiyo ni tamaduni mtu anakuwa akiona, haiwezi kumpa shida hata leo hii akikuta mwimbaji wa injili anaimba amevaa vile, kwa sababu amezaliwa anaona vitu kama hivyo. Lakini leo hii sisi wa Tanzania wakati tunakuwa, mfano mimi wakati nakuwa, jamii ambayo nilikuwa naiona sio jamii ya kuvaa vitu kama hivyo, sio jamii ya kufanya vitu kama hivyo. Sasa hivi ninapokuja kuona wale vijana wenzangu sasa wanaanza kufanya hivyo, ni kitu kigeni kwangu. Kwa hiyo kivyovyote vile ninapokuwa namuona anaabudu kwenye wimbo wake amefanya vile, mi itaniondolea concentration ya kusikiliza ujumbe. Nitaanza kushangaa kile alichovaa. Kwa hapo tayari kashanitoa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sidhani kama ina shida, lakini angalia ujumbe kwanza. We ile nyimbo umetoa ili iweje? Umetoa nyimbo ili tuone unavyovaa? Au umetoa nyimbo ili tupate ujumbe wa nyimbo? Sasa kama ni ujumbe wa nyimbo, unaweza ukafanya hata umeimba umekaa, inakutoa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nashauri kama mtu anatoa nyimbo ili tuone mavazi basi sawa. Lakini kama anatoa nyimbo ili tupate ujumbe, basi ujumbe uwe juu zaidi ya mavazi yako.
Okay. Sawa, tusalie hapo hapo.
Yeah.
Goodluck Gozbert kipindi cha nyuma aliwahi kushiriki katika tamasha la Fiesta.
Comment zilikuwa nyingi sana. Najua pia una kitu cha kusema. Tuambie, uamuzi wake au hatua hii unaizungumziaje wewe? Alikuwa sahihi?
Nisijaji sana kwa sababu sijajua target yake ilikuwa ni ipi. Unajua tumeruhusiwa kusambaza injili sehemu tofauti tofauti. Ni wewe tu na amani yako moyoni kwamba hapa nikipenya injili itapita. Yule ni mtumishi wa Mungu. Sijajua target yake ilikuwa nini. Kama alihitaji kuhubiri injili pale ili watu wapokee ujumbe waokoke kupitia ile performance yake, yuko sawa. Lakini kama alienda kutumbuiza, yani perform pale watu wa enjoy zile style za kucheza, jinsi walivyovaa, ile amezingua. Sasa ajaji yeye, mimi siwezi kujiunga kwenye upande huu wa kujaji kwamba alikuwa sahihi au sio sahihi. Ukweli anaujua yeye alikuwa na lengo gani. Sasa kutokana na huo ukweli aliokuwa nao, basi ajijaji. Kama alienda kutumbuiza watu wafurahie jinsi anavyocheza na alivyovaa, basi hayuko sahihi kwenda kwenye fiesta, na yeye ni mtumishi wa Mungu. Lakini kama alienda kuimba vile ili watu wapate ujumbe waokoke au injili ianze kuingia taratibu, basi yuko sahihi. Na hiyo ukitaka kuendelea kupata picha nzuri ya hiyo, tafuta tafuta upate ile performance kwenye mitandao, uangalie nyimbo alizoimba, je, zina injili? Kama zina injili basi naamini alienda kuhubiri. Lakini kama hamna injili ndani yake, ni burudani fulani, basi
Turejee katika upande wa application yenu hapa, kama taarifa ambazo zilitufikia kwamba Habari Maalum inatazamia kuweza kuzindua application yake. Hii unaizungumziaje ukiwa kama mtu wa karibu na Habari Maalum?
Bahati nzuri niko kwenye timu ndani kabisa, timu ya application kama branding manager. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa sababu ilikuwa ni kiu yetu ya muda mrefu sana. Hapo nyuma tulikuwa tunauza kazi kwa mfumo wa cassette na kusambaza kama mawakala wa wateja. Yaani unarekodi na sisi tunazalisha, tunauza, unakuwa unachukua percent yako na sisi running cost zinaingia. Lakini kutokana na mambo ya BASATA kwa ya kujisajili na hivi na vile, lakini wizi wa kazi ambao tulishindwa kudhibiti, kwamba mtaani watu walikuwa wanatengeneza kopi za zile kazi na wanauza bei ya chini. Kwa hiyo sisi tukawa tunashindwa kuuza kwa sababu bei sisi ilikuwa ni bei fulani elekezi ambayo tulikuwa hatuwezi kushusha bei kwa sababu tunalipa ushuru. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni kama hasara. Kwa hiyo ilibidi tu tuzirudishe kazi kwa wasanii, na sasa hapo katikati kukapita ukimya mkubwa, lakini tulikuwa tunatafuta namna ya kusolve hili tatizo. Tunamshukuru Mungu tuko njiani ku launch application yetu, ingawa tayari imeanza kufanya kazi na watu wanaweza wakaipata kwenye Google Play Store. Iko tayari kwenye mfumo wa Android, lakini iOS bado kidogo. Salama kabisa kwa sababu imewekewa ulinzi wote, na tunatumia server ya Amazon ambayo ina ulinzi kweli kweli. Kwa hiyo sasa ili mtu kuiba ile kazi anahitaji ujanja kweli kweli. Kwa hiyo ni ngumu kabisa kuiba. Na kwa sisi jinsi tulivyo develop ile software iko katika hali ya usalama wa hali ya juu. Kwa hiyo wateja wasipate wasiwasi kuja kuuza kazi zao. Wanachohitaji tu ni kudownload application, jisajili kama creator ambaye ni muuzaji, upload pale kama una nanili certificate ya BASATA, kama hauna tumia kitambulisho cha NIDA au driving license ambayo itakuwa ni dokumenti yako wewe kwetu sisi kudhihirisha ni wewe umeamua wewe. Lakini hivi karibuni tunaachilia kazi ya mwimbaji mkubwa sana ambaye anaitwa Paul Clement, na yeye ni mmoja kati ya wazaliwa wa kwanza wa hii application. Tunashukuru Mungu alifanya kazi na sisi hapa, tulirekodi audio. Hii ni kama mara ya pili. Mwaka juzi alirekodi audio na video ya nyimbo yake inaitwa With All My Heart, lakini mwaka jana pia amerekodi nyimbo inaitwa Nimesamehewa.